Tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa, uko nami Adamu Hussein ambaye naendelea kukujuza yanayojiri huko ulimwenguni. Lakini tuna mjadala mdogo wakati huu baada ya Rais Xi Jinping wa Uchina kupiga simu kwa Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine. Sasa je, simu hiyo ya Xi wa China ina tija gani hasa katika kutatua mzozo kati ya Urusi na Ukraine? Basi endelea kuwa nami. Katika wiki iliyopita, Rais wa China Xi Jinping anadaiwa kuwasiliana kwa mara ya kwanza kwa njia ya simu na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Lakini wengi walikuwa wakiangalia sasa, je, mawasiliano hayo yana tija gani katika mzozo huo, ambapo inaonekana China ambayo haikutangaza kuingilia mzozo huo kwa kuunga mkono upande mmoja, ingawa inaonekana kwa kiasi kikubwa kuwa na uhusiano mkubwa na Urusi. Na imeonekana katika siku za hivi karibuni Bwana Xi Jinping alimtembelea mwenzake Vladimir Putin na wakazungumza mambo mengi. Sasa wakati huu rais huyo wa China ambaye anajinasibisha kutoungana upande wowote anampigia simu Bwana Volodymyr Zelensky. Wakati wa mawasiliano hayo, China ilisisitiza kuwa msimamo wake thabiti ni kuhimiza mazungumzo ya amani, huku ikiahidi kutuma mjumbe maalumu nchini Ukraine na kufanya mazungumzo na pande zote zinazohusika katika mzozo huo unaoendelea. Lakini Volodymyr Zelensky amebaini kuwa mazungumzo na Xi yalikuwa mapana na yenye tija. Aliandika katika ukurasa wake wa Twitter kuwa anaamini mawasiliano hayo pamoja na uteuzi wa balozi wa Ukraine nchini China vitasaidia katika msukumo wa kuboresha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Mawasiliano hayo ya simu ambayo ni ya kwanza kufanyika kati ya Xi na Zelensky tangu kuanza kwa vita huko Ukraine yalipongezwa na Wamarekani, Umoja wa Ulaya, Ufaransa na Ujerumani, huku Urusi ikisema inakaribisha hatua yoyote ambayo inaweza kusaidia kumaliza mzozo huo hivi karibuni. Hata hivyo, inatajwa kwamba Ufaransa, Ujerumani na Umoja wa Ulaya pengine wamefurahia zaidi baada ya kufanya ziara yao kwenda China. Wote hao watatu, ikianza Ufaransa kwenda huko nchini China, walizungumza mengi na Rais Xi Jinping ambaye aliwaeleza nia yake ya kutumia vipengele 12 alivyozungumza na Rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba wanapaswa kumaliza vita hivyo ama kusitisha vita hivyo kupitia vipengele vile 12. Na Ufaransa ilikuwa tayari kwa hilo na ikasema kwamba inaungana na nchi hiyo ya China. Kadhalika kwa upande wa Umoja wa Ulaya, Von der Leyen, Ursula von der Leyen, mkuu wa umoja huu wa Ulaya, wakati akiwa huko nchini China alikubaliana na jambo hilo, lakini pia Ujerumani kadhalika, Baerbock ambaye ni waziri wa mambo ya kigeni alikuwa huko nchini China akafanya mazungumzo kama hayo na akakubaliana na kwamba ili uchumi wa ulimwengu uendelee kukua ni vita hivi vya Urusi na Ukraine kumalizika, kwani mataifa ya Ulaya yamepeleka silaha za kutosha, yametumia fedha nyingi na yanaendelea kumimina silaha huko, jambo ambalo linaifanya Urusi moja kati ya mataifa makubwa ulimwenguni, hasa kwenye medani ya kivita, ikiendelea kufanya mauaji kwa wanajeshi wa Ukraine na wale kutoka katika mataifa ya Ulaya na Marekani. Ikulu ya White House imesema ni mapema mno kubaini iwapo mawasiliano hayo yanaweza kupelekea kufikiwa makubaliano ya amani kati ya Urusi na Ukraine. Baadhi ya wataalamu wanaunga mkono msimamo huo wenye tahadhari wa Washington, wakisema mawasiliano hayo ya simu kati ya Xi na Zelensky hayaleti matumaini yoyote kuhusu msimamo wa China kunako mzozo huo. Wu Qiang, mchambuzi huru mjini Beijing, amesema simu ya Xi kwa Zelensky iligubikwa na mazungumzo yanayohusu urafiki kati ya China na Ukraine na haikuweza kutoa mapendekezo madhubuti ya amani kwa mzozo unaoendelea, na pia haikulaani uvamizi wa Urusi. Kitendo hicho kinaofanya baadhi ya watu wa Ulaya kutoamini kwamba China ina nia ya kumaliza mzozo huo. Lakini kwa nini China haikulaani upande wa Urusi? Ni kutokana na kile ambacho iliweka ama inaendelea kuwa nayo kwamba haitaki kuegemea upande wowote, na kitendo cha kuegemea upande mmoja kinaweza kikaathiri mazungumzo katika kumaliza vita hivyo. Hivyo jambo hilo la kuendelea kulaani upande wa Urusi Huenda pia likaifanya Urusi kutoamini kwamba pengine China inataka kumaliza mzozo huo. Na kwa upande wa Ukraine, kwa nini Uchina haikupeleka ama haikuungana na Urusi katika kufanya mashambulizi? Ni kutokana na kile ilichokiona kwamba mzozo wa Urusi na Ukraine kama utaingiliwa upande mmoja, ni wazi hakuna namna isipokuwa mwendelezo wa mapambano, kwani lau China ingeunga upande wa Ukraine au upande wa Urusi, lakini watu wa magharibi pengine kama China ingekuwa na Urusi, mzozo huu ungekuwa mkubwa zaidi tofauti na inavyoelezwa wakati huu. Kiang ameongeza kuwa misimamo yote ya kisiasa ya China iliyotolewa kupitia mawasiliano hayo haikubadilika. Wataalamu wengine wa masuala ya siasa wanasema China inataka kuendelea kujinadi kama mpatanishi kupitia mawasiliano ya simu ya Xi na Zelensky, huku ikijaribu kutuliza hisia baada ya kauli tata iliyotolewa na Lu Shaye, balozi wa China nchini Ufaransa wiki hii. Wakati wa mahojiano na shirika la utangazaji la Ufaransa TF1, Lu alitilia shaka uhuru kamili wa nchi zilizokuwa zamani katika Umoja wa Usovieti, akidai kuwa hazina hadhi kamili chini ya sheria za kimataifa. Ian Chong, mtaalamu wa masuala ya kisiasa katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Singapore, amesema matamshi ya Lu yaliwakwaza watu wengi barani Ulaya, jambo ambalo limepelekea China kuonesha juhudi za kumuunga mkono Zelensky kama jaribio la kuonyesha kuwa China inachukulia kwa uzito wasiwasi wa mataifa ya Ulaya juu ya masuala ya uhuru na amani. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanasema mawasiliano hayo kati ya Xi na Zelensky yanalenga zaidi kudhibiti uharibifu uliosababishwa na maoni ya Balozi Lu, kwani Beijing inatarajia kutumia mzozo unaoendelea wa Ukraine kujinadi kama taifa lenye nguvu kimataifa lenye uwezo wa kufanikisha mchakato wa amani. Zuza Anna Feleishi, profesa msaidizi katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Donghua nchini Taiwan, anasema ilikuwa ni fursa ya kuonyesha taswira kwa wakazi wake kwamba katika uga wa kimataifa China ni muhimu sana na inaweza kuendesha mchakato kama huo. Wakati China ikiendelea kudhihirisha msimamo wake wa kutoegemea upande mmoja katika vita Ukraine, wachambuzi na baadhi ya viongozi wa mataifa kadhaa ulimwenguni bado wana mashaka juu ya nia halisi ya Beijing. Katika mahojiano ya kipekee na DW, Rais wa Lithuania Gitanas Nauseda ametilia shaka uthabiti wa China kama mpatanishi, akisisitiza kwamba kitendo cha kulaani uvamizi wa Urusi kinapaswa kuwa sharti kuu kwa Beijing kabla ya kuwa mpatanishi wa kweli. Tangu Februari mwaka jana, China imekuwa ikiimarisha ushirikiano wake katika nyanja nyingi na Urusi. Lakini kama wachambuzi wengine wanavyosema, kama China italaani kitendo cha Urusi kufanya uvamizi huko nchini Ukraine, ni wazi itakuwa si rahisi kwa Urusi kukubali kumalizika kwa vita hivi, kwani kuendelea kwa vita hivi kunadaiwa pia ni kitendo cha baadhi ya mataifa kuilani Urusi kufanya operesheni yake maalum ya kijeshi, na hapo nchi ya Urusi ikaona pengine mataifa hayo ni moja kati ya maadui zake, na hivyo mzozo huo kuendelea mpaka leo hii. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote uweze kupata habari hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV TZ.